Amesikika star wa Bongo Movie nchini Aunty Ezekiel akisema kwamba hatuwezi kufa pasina Wema Sepetu kuweza kupata mtoto. Amekuwa akifanya interview siku za hivi karibuni na kuzungumza moja ya kauli ambayo imekuja kuwa na mjadala mkubwa sana na kusema kwamba yeye anaamini kwamba Wema Sepetu hajazaliwa tasa na ni miongoni mwa watu ambao watapata mtoto na hatuwezi kufa pasina Wema Sepetu kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni kauli fulani hivi ambayo imekuja kuzua maswali mengi, kuweza kuinua hisia za watu wengi sana juu ya hichi ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel, baada ya kuonyesha namna gani hata yeye anavyoumia kuweza kuona rafiki yake, ndugu yake, lakini pia mtu ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu, Wema Sepetu hana mtoto. Na ameweza kuzungumza kabisa, ameweka wazi kwamba anatamani kumuona Wema akipata mtoto, lakini pia anaamini kwamba ikifika muda mwafaka Mungu atatenda na kumfanya Wema Sepetu kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni kauli fulani hivi ambayo imezua taharuki, lakini pia imezua maswali mengi sana juu ya kile ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel kwenye ulimwengu wa burudani huku, kwa maana kwamba ulimwengu wa masuperstar Bongo Movie, Bongo Flava, kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti sana juu ya hichi ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel. Kwenye interview pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaamini katika wakati wa Mungu na sio kitu kingine. Kwa hiyo kama wakati wa Mungu ukifika, Aunty Ezekiel anasema kwamba bidada Wema Sepetu atapata mtoto pasina shaka. Licha ya kwamba Wema kukata tamaa, lakini anaamini kwamba Wema atapata mtoto na hatuwezi ondoka hapa duniani pasina Wema Sepetu kuweza kupata mtoto. Lazima apate mtoto Wema Sepetu na maisha mengine yataendelea. Aunty Ezekiel anaamini hivyo. Wewe unaaminije mtazamaji juu ya hicho ambacho amekisema Aunty Ezekiel? Lakini pia kama unakumbuka siku za hivi karibuni pia baada ya Aunty Ezekiel kuweza kupata mtoto wa tatu na kuweza kushare picture zake, video zake kwenye mitandao ya kijamii, aliibuka pia Wema Sepetu na kuweza kumpongeza kwenye moja ya comment ambayo pia nayo ilibua maswali mengi sana na watu wakaweza kwenda nayo mjini sana juu ya kile ambacho walikizungumza, lakini pia juu ya kile ambacho walikicomment bidada Wema Sepetu kwenye ile post ambayo ilimuonyesha Aunty Ezekiel akiwa na mtoto wake wa tatu. So unajua pia Aunty Ezekiel ana watoto watatu. Baada ya kuweza kupost ile picture akiwa amejifungua mtoto wa tatu, basi Wema Sepetu akaona ni vyema pia akaja akashare hisia zake juu ya kile ambacho anakiona baada ya mwenzake, rafiki yake, mtu wake wa karibu kuweza kupata mtoto huyo wa tatu. Na ilikuwa ni comment ambayo iliibua hisia za watu wengi sana na kuweza kuona namna gani ambavyo ni kama Wema anahisi kwamba ameachwa hivi na dunia, lakini pia anajutia kile ambacho anachokipitia kuweza kukosa mtoto mpaka leo hii, ili hali Wema superstar wenzake wote wana watoto. Mfano ukimwangalia Elizabeth Michael Lulu ana mtoto na watoto zaidi, sio mmoja, zaidi ya mmoja, na maisha yanaendelea. Lakini pia mwangalie mwenyewe tu Aunty Ezekiel pia naye ambaye ni superstar wa zamani pia ana mtoto na watoto kiujumla watatu. Lakini pia njoo hata kwa Wolper pia naye ambaye pia naye ana watoto. Au nimekutajia waigizaji ambao wamefanya kazi zamani kidogo miaka ya 2010, 2011 kuja mpaka leo ambao wapo bado kwenye chati ya kwamba ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie hapa nchini. Lakini kwake yeye imekuwa ni tofauti sana, mpaka sasa hivi bado hajapata mtoto. Na kwenye interview ambazo alishawahi kufanya amesema kwamba yeye sasa hivi ana miaka 35. Kwa hiyo miaka 35 tayari alishaanza kuona ni kama giza limeanza kutanda kwake mbele yake juu ya yeye kuweza kumpata mtoto. Haoni mwanga, amekata tamaa, hajui nini atakifanya wala hafikirii kuweza kumpata mtoto kutokana na umri ambao uko nao, lakini pia maisha ambayo anaishi sasa hivi anaona kabisa kwamba yeye tayari hawezi kupata mtoto na maisha yake ndivyo hivyo ambavyo huenda Mungu ameweza kumpangia kuweza kutokupata mtoto mpaka umri huo, lakini pia huenda ataondoka duniani pasina kupata mtoto. Lakini Aunty Ezekiel amepinga na kusema kwamba anaamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi na Wema Sepetu atapata mtoto kabla hawajaondoka duniani, lakini pia kabla hatujaondoka duniani dunia itakuwa imeshuhudia kuweza kumuona Wema Sepetu akiwa na mtoto, akiwa anambembeleza, akiwa anamlea, akiwa pia anaendelea kuishi naye, na watu watashangaa sana juu ya kile ambacho Aunty Ezekiel ameweza kukisema. Sasa kwenye comments ambazo walimwengu wamezungumza baada ya Aunty Ezekiel kuweza kuzungumza hivyo kwamba Wema Sepetu atapata mtoto kabla hawajaondoka duniani, watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti sana juu ya hichi ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel. Huyu anasema kwamba ni kweli wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, hata mimi naamini hivyo. Mwingine anasema kwamba mimi mwenyewe naamini kwamba Wema Sepetu atapata mtoto, aendelee kumwomba Mungu, akae karibu na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Lakini wanasema kwamba Wema Sepetu atampata mtoto, aendelee kusali, aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema kwamba Mungu ndio muwezo wa kila kitu, mwanadamu hawezi kukusaidia chochote. Lakini wanasema kwamba hata mimi naamini pia Mungu atamsaidia aweze kupata mtoto. Wanasema kwamba Mungu ambariki apate mtoto, maana wenzake wote wana watoto lakini yeye tu ndo ameweza kusalia. Mwingine anasema kwamba jamani, Wema Sepetu sijui ana mkosi gani juu ya hichi ambacho kinachoendelea, sijui kwa nini.
Yetu hana mtoto, lakini wengine wote wana watoto. Lakini mwingine anasema kwamba aise, ni kweli Mungu ndo atatenda, Mungu ndo muwezo wa kila kitu, naamini hata mimi pia Wema Sepetu atapata mtoto. Kwa hiyo hizo ni comments ambazo walimwengu wameweza kuzionyesha kwenye hichi ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel kwamba hatuwezi ondoka duniani pasina kupata mtoto kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo kumekuwa na vitu hivyo ambavyo vinavyoendelea juu ya mtu mzima Wema Sepetu, lakini pia Aunty Ezekiel ambaye ni marafiki, na inaonekana ni kama bidada Wema Sepetu anapitia wakati mgumu sana juu ya hili swala yeye kuweza kukosa mtoto, maana umri unakwenda lakini bado hana mtoto. Huenda pia Mungu hajampangia kuweza kupata mtoto wakati huo, na wakati wake utakuja kuweza kumpata mtoto ambaye kwa yeye imekuwa ni kama vile ni kilio kwa muda mrefu kuweza kumhitaji kwa hali na mali, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda anaona kwamba bahati sio yake, huenda ndio maana bado hajapata mtoto mpaka leo. Kwa kuwa mtazamaji, unaichukuliaje taarifa ambayo ameweza kuizungumza Aunty Ezekiel kwamba pasina kuondoka duniani tutakuwa tushashuhudia tayari Wema Sepetu ana mtoto? Unaichukuliaje taarifa, lakini pia unaionaje juu ya hichi ambacho amekizungumza bidada Aunty Ezekiel kuhusiana na rafiki yake, mtu wake wa karibu, bidada Wema Sepetu? Maana yake kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye akifanya sana interview akiweza kuzungumza ukweli kwamba haoni mwanga kwamba atapata mtoto. Amekuwa akifanya interview na kuonyesha namna gani ambavyo tayari alishakata tamaa juu ya yeye jitihada zake kuweza kumpata mtoto. Kwa hiyo kumekuwa na hivyo vitu ambavyo vinavyoendelea. Sasa rafiki yake pia amekuja hadharani na kuweza kumkamu, kuweza kumpa moyo na kuamini kwamba ni mtu ambaye atapata mtoto na anaamini kwamba atapata mtoto. Endelee kumwomba Mungu, na wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi wa yeye kwenda kupata mtoto, kwa maana kwamba Aunty Ezekiel ameweza kumcourage, kumpa moyo bidada Wema Sepetu na maisha mengine yakaweza kuendelea. Wewe unaonaje ukimwangalia Wema Sepetu, umri wake, lakini pia miaka yake jinsi ambavyo inavyokwenda, unahisi kwamba atapata mtoto? Lakini pia kama hatupata mtoto, nadhani kwamba sababu inaweza ikawa ni nini ambacho kinaenda kumsumbua au kinamsumbua bidada Wema Sepetu kuelekea umri wake unakwenda lakini bado hajapata mtoto. Nadhani kwamba inaweza kawa changamoto ni ipi ambayo inamsumbua Wema Sepetu? Drop comment yako hapo chini tuambie, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazipandisha kupitia Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masupastar wako nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Wapi kwingine unataka ndugu yangu, eh? Stay hapo ambapo ulipo.